Wachezaji nyinyi ndio mnakwenda kucheza hapa kesho majira ya saa 9 za huku, kule Dar es Salaam ni saa 10 alasiri. Unaelezeaje namna ambavyo mmejiandaa kuelekea mchezo huu?
Sisi tunashukuru maandalizi yako vizuri mpaka leo siku ya mwisho. Kila mchezaji ana morali, yuko tayari kwa ajili ya kupambana na tunaamini kesho katika mchezo tutapambana kwa asilimia 100 kuweza kupata matokeo. Kwa nini kupata matokeo? Kwa sababu tunahitaji kuongoza grupu letu ili kupata at least mpinzani ambaye atakuwa yupo yani kawaida katika kundi lingine. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji tuko tayari kupambana kwa asilimia 100 kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Sisi tulikuwa njiani, tulikuwa tukiwaona mashabiki wa TP Mazembe wakiwa wanajiamini sana, wanasema kwamba nyumbani kwenu mlifanya vizuri, sasa mmekuja kwetu hapa. Na kuambia hili ili ufahamu kwamba wanajiamini watu hawa. Pengine hili la kujiamini kwao wewe unalipokeaje?
Wao lazima wajiamini kwa sababu wako nyumbani, lakini nasi pia kama Young Africans tuko tayari na tunajiamini pia kwa sababu tumefanya vizuri hata katika michezo ya nyuma. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kufocus katika mchezo wa kesho na kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tunawaahidi wana Yanga tutapambana kwa asilimia 100 kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Mchezo wa kesho ni mchezo wa kumaliza tu duru kundi letu ambalo tupo hapa. Pengine na Monastiri pia anacheza kule kwao nyumbani akicheza na Real Bamako. Kumaliza ukiongoza kundi ni heshima. Na Monastiri pia yupo nyumbani. Changamoto hii tunaichukuliaje sisi tupo ugenini kwamba tunajiandaje kufanya kwamba tupate heshima hii ambayo tunaitafuta?
Si tumejiandaa vizuri na tunaelewa, na kikubwa hatuangalii wapinzani wetu watafanya nini wakiwa kwao, lakini kikubwa ni kuangalia sisi tutafanya nini katika mchezo wa kesho ambao tupo away, lakini kwa timu yetu tuliokuwa nayo iko vizuri, kwa hiyo tunaamini tutafanya vizuri hata kama tuko away na tutapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Hatukuja peke yetu kama timu, tumekuja na mashabiki. Kwenye basi kulikuwa na mashabiki ambao waliimba na wanahakikisha kwamba kesho watakuja kutupa support kubwa, hasa nyinyi ambao mtacheza uwanjani. Pengine uzungumze na mashabiki ambao wametumia pesa zao, wamekuja mpaka hapa Lubumbashi kwa basi, kwa usafiri wa zaidi ya masaa 90 kama sio masaa 80 na kufika hapa.
Kikubwa kwanza tunawashukuru sana. Hii inaonyesha jinsi gani wanatusapoti vijana wao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumeipokea kwa mikono miwili support yao, ambao unajua watu wameacha familia zao, wameacha ndugu zao, lakini wakaona waje kutupa support vijana wao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaahidi kesho tutapambana kwa jasho na damu kufanya vizuri na kuzipambania pointi tatu na kuwapa furaha hata wakiwa wanarudi nyumbani basi wawe na furaha na shangwe. Kwa kikubwa sisi kama wachezaji tunaahidi kupata matokeo katika mchezo wa kesho.